Ambaye ameniwezesha leo kuwepo hapa na kuchangia katika hotuba hii. Lakini pia niwapongeze, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na ya uhakika, na kwa hakika ametuheshimisha. Lakini wapongeze mawaziri wote kwa kuchaguliwa, kwa kuteuliwa, na wanafanya kazi zao vizuri na kwa uhakika kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru tena kwa kunipa nafasi hii kuchangia katika hoja hii muhimu inayohusu sekta ya michezo na maendeleo ya michezo, hususan mimi nitaongelea soka. Na hoja yangu ni moja na ipo eneo moja la udhibiti wa fedha. Hapo ndio hoja yangu ilipo, udhibiti wa fedha katika michezo. Hiyo ndio hoja yangu mwanzo mpaka mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba katika siku za karibuni soka letu la Tanzania limeonyesha ukuaji unaovutia, hususan katika mafanikio ya baadhi ya vilabu vyetu katika mashindano ya kimataifa na kuwavutia zaidi kuleta hamasa zaidi kwa washabiki pamoja na wawekezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo yanayoonekana, napenda kuwasilisha hoja yangu kwamba ukuaji huo hauna misingi imara na haujaegemezwa katika kitaasisi na kifedha, jambo ambalo linalohatarisha uimara wa michezo yetu siku zijazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa club licensing ni mfumo ambao umeanzishwa na FIFA na kutekelezwa na CAF katika ngazi ya bara kwa lengo la kuweka utawala wa kifedha katika mpira na haki katika mpira wa miguu. Lakini kwa bahati mbaya sana, katika utekelezaji wake hapa nchini kuna mapungufu yafuatayo. Kwanza, kuna mapungufu ya uwiano baina ya mapato na matumizi. Maanake kuna kitu tunaita break even requirement, hakuna hicho kitu. Na sio kama sijui kwamba kuna kamati ya fedha. Kamati ya fedha ipo ndani ya TFF ambayo inakagua mahesabu ya wakandarasi ambao timu pamoja na mikataba. Lakini shida iliyokuwepo, hii kamati inafanya kazi yake kiutendaji zaidi, sio strategic financial management. Kwa hivyo inakagua tu, ikishakukagua inatizama mikataba kama japo kama imepikwa ama mahesabu yamepikwa, lakini inapeleka mbele na tunaendelea na hakuna ukaguzi huru. Hakuna ukaguzi huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushahidi wa hoja yangu ni kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa katika mikutano mikuu ya mwaka 2023, 2024 katika vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga ambavyo imeonyesha hakuna uwiano kati ya mapato na matumizi. Kwa mfano, naomba ninukuu, klabu ya Yanga iliripoti mapato ya takriban shilingi bilioni 21.2 dhidi ya matumizi ya bilioni 23.3, sawa na hasara ya bilioni 1.1. Wakati Simba iliripoti mapato ya shilingi bilioni 14.5 dhidi ya matumizi ya bilioni 19.3, sawa na hasara ya bilioni 4.8. Kwa hivyo hakuna uwiano kati ya mapato na matumizi, lakini hatuna hakika hayo mapato je, yapo? Hii kamati iliyokuwepo, ndio maana huku mbele nakuja kupendekeza tuwe na Independence Financial Control Board ambayo itakuwa na mandatory ya kukagua hizo fedha. Je, ni kweli hayo mapato yapo na hayo matumizi yametumiwa na hii hasara inakwenda kwa nani? Kifedha na kisheria. Leo inashangaza, tuna vilabu ambavyo vina Yanga imeanzishwa mwaka 1935 hivi, Simba 36. Lakini wakiondoka wafadhili katika vilabu hivyo, vilabu vyenye miaka karibu 100 Akiondoka wafadhili katika vilabu hivyo vinashindwa kulipa mshahara wa mwezi mmoja wa wachezaji. Sasa una taasisi ambayo ipo miaka 100 inashindwa kulipa mshahara wa mwezi mmoja wa wachezaji. Kwa hivyo tunafurahia mpira, lakini kwenye ukweli hasa. Na sasa duniani hapa tunatumia club licensing, lakini Europe tayari, UEFA tayari wameanza kutumia financial fair play muda mrefu. Fedha ambazo sio za mpira haziruhusiwi kuingia ndani ya mpira wa miguu. Manake hakuna fedha zitakazoingia kwa wafadhili kuingia ndani ya mpira kwa mujibu wa financial fair play, na hii club licensing ni takwa la FIFA. Kwa hivyo hata financial fair play inakuja kuchukua nafasi ya club licensing, na hiyo itafanya vilabu vyetu vishindwe kushindana katika mashindano ya kimataifa na hata mashindano ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari za kukosekana udhibiti wa fedha katika soka letu ni nyingi. Kwanza ni kuendelea kutegemea mfadhili mmoja ambapo akiondoka basi klabu inaweza kudondoka ama kupotea kabisa. Tuna mifano mingi. Zanzibar sisi tulikuwa tuna vilabu vingi sana. Tulikuwa na Malindi chini ya Naushad imepotea, mfadhili mkuu. Tulikuwa na Kikwajuni imepotea. Chini tulikuwa tuna Small Simba chini ya Abdulhani Msoma zimepotea, timu zote zimepotea. Tulikuwa na Shangani chini ya Mohamed Raza zimepotea, timu zimepotea kabisa. Sasa kumebakia timu za vikosi peke yake. Kwa hivyo hizi timu pendwa bila kuweka utaratibu mzuri wa fedha zinaweza pia nazo kupotea. Lakini la pili, kukosekana kwa ushindani wa haki. Bila udhibiti wa fedha, uwiano wa mapato na matumizi, ushindani wa haki hauwezi kupatikana. Kwa hivyo niharakishe kwa sababu ya kengele, nipendekeze sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kuanzisha mkakati wa vilabu katika mkakati wa vilabu ambao utawezesha vilabu kujitegemea baada ya kutegemea mfadhili mmoja. Lazima tuwe na mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba vilabu vitajitegemea, na kwa sababu mifumo inayokuja duniani, manake sasa hivi watu wamekwenda mbali zaidi ya financial fair play, kuna FSR tayari wameanza, imetoka 2022. Kwa hivyo sasa ni muhimu sana kuanzisha taratibu mifumo ya kifedha katika financial fair play ili katika club licensing, ili itakapokuja financial fair play iwe tumejitayarisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipendekeze kuwe na mfumo wa uwazi wa mapato na matumizi, yaani quarterly, sio ripoti ya fedha itoke mwaka mpaka mwaka. Itoke pale ambapo tuna kila robo ya mwaka tupate ripoti na hizo ripoti ziwekwe wazi, kwa sababu hatuwezi kuruhusu fedha holela zikaingia katika mpira wetu. Lazima fedha za mpira zitokane na mpira. Kama mtu anataka kuwekeza, mfadhili anataka kuwekeza, aekeze kwenye miundombinu, aekeze kwenye mambo mengine, na hasara kwa mujibu wa financial fair play, hatujafika huko, lakini tunazungumza huko, hiyo inakuja. Hasara inabebwa na mfadhili kwa kuwekeza katika miundombinu, sio tena ikopeshe klabu. Sasa hizi klabu za Simba na Yanga mpaka leo jamani zinashindwa kulipa mshahara wa mwezi mmoja ikiwa wafadhili wameondoka. Tunakwenda wapi? Na achia mbali klabu nyingine. Pia kuimarisha hii mfumo wa club licensing kwa kuongeza vigezo vya kifedha kuanzia ufuatiliaji endelevu katika matumizi ya vilabu. Kama nilivyosema awali, mimi ni mmoja ambaye almost sikubali vizuri kwamba matumizi haya ni sahihi, haya mapato ni sahihi na haya madeni ni sahihi, kwa sababu hatuna Independence Financial Control Board ya kutuambia kwamba kweli haya matumizi yaliyotumika ni sahihi. Hii kama nilivyosema ipo operational tu, inakagua tu ile hesabu alafu inatupa taarifa, lakini siamini, sitaki kuamini, maana nikisema naamini itakuwa muongo. Jengine, kuanzishwa mfumo wa mpito wa udhibiti wa fedha utakaowezesha vilabu vyetu kujijenga kiuchumi hatua kwa hatua. Manake tukisema leo tuige mfumo wa financial fair play, manake ni nini? Vilabu vyote hivi vitaanguka, kwa sababu vilabu hivi havina asset, havina liquidity, havina chochote manake.
Asante mheshimiwa kwa mchango wako, muda wako umeisha.
Nashukuru. Nashukuru.